Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Mimi kipekee namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwepo sioni matokeo ya biashara ninayofanya. Sioni faida yoyote ya kazi hata nikiweka nguvu kubwa kiasi gani kwenye biashara ninayofanya, sioni mgeuko wowote. Lakini tarehe 23 mwezi wa 7, mfungo wa uamsho, nilikuwepo nimekaa hapa, baba akasema kuna mtu yuko hapa, kuna biashara anaofanya ni mgeni katika hilo biashara, lakini kuna nguvu zinamrudisha nyuma.
Kuna mtu amefungua biashara ndogo.
There's someone who has a small business.
Kuna mtu amefungua biashara, ni mgeni kwenye biashara.
Is new into that business.
You have grace for that business.
Una neema kwa ajili ya hiyo biashara.
Sio uliyejipeleka kwenye hiyo biashara.
You never took yourself in that
Bila wewe kujua Mungu ndiye aliyekupeleka kwenye biashara.
Without you knowing, God took you to that business.
Lakini kuna roho inayokudidimiza.
But there's a spirit
Kuna roho inayokudidimiza, you see?
There's a spirit pressing you down.
Kuna roho inayokudidimiza.
There's a spirit pressing you down.
Kuna roho inayokudidimiza.
There's a spirit pressing you Nakutoa sasa.
I bring it out. Na kuchomoa wewe juu ya hiyo familia.
I bring you out.
Leta mkono wake. Na kufuta wewe juu ya hiyo familia.
I pull you out.
Kama kwenye hiyo familia hakuna aliyewahi kumiliki millions of money, ninakuchomoa kwenye mipaka ya familia.
If in that family no one got I remove you from there.
Uwe juu yao.
Be upon you.
Ninakutoa kwenye viunzi vya familia.
I remove you from the
Ninakutoa kwenye viunzi vya familia.
I remove you from the
Nakutoa kwenye viunzi vya familia. 1 2 3 angels, bring them out. 1 up to 3 angels, bring him out. 1 2 3. Hey!
Nikaanguka, kajikuta hapa mbele. Baba aliponiombea kuanzia hiyo siku hiyo wiki iliyoanza mpaka leo naona matokeo ya nguvu sana.
Na sisi mpeso makofi ya nguvu sana, kelele za nguvu sana. Yesu asante.